Tukiachana na taarifa hiyo, mkutano wa ujirani mwema kati ya Tanzania na Msumbiji umemalizika mkoani Ruvuma kwa kupitisha maazimio 12 ya kuendeleza ushirikiano baina ya nchi hizo. Akifunga mkutano huo wa siku mbili, mkuu wa mkoa huo Dr. Binilith Mahenge amesema maazimio hayo yamehusisha utawala bora, masuala ya kijamii na ulinzi na usalama kwa nchi hizo mbili. Taarifa zaidi na Noela Njawa kutoka huko mkoani Songea.
Mkutano wa ujirani mwema kati ya mikoa ya Ruvuma na Mtwara ya Tanzania na majimbo ya Cabo Delgado na Niassa ya Msumbiji uliofanyika katika manispaa ya Songea mkoani Ruvuma, mkuu wa mkoa Dr. Binilith Mahenge amesema maazimio hayo yamepitishwa katika siku mbili za mkutano huo. Dr. Mahenge amesema miongoni mwa maazimio hayo ni pamoja na kuendelea kutoa elimu ya uraia na kuhamasisha wafanyabiashara na umma kwa ujumla umuhimu wa kulipia kwenye vituo rasmi vya mpakani kwa lengo la kuongeza mapato ya Tanzania na Msumbiji.
Kuvitambua vituo vya mpakani visivyo rasmi ili kuimarisha biashara katika maeneo hayo na kuinua mapato ya nchi hizi mbili. Kuanzisha kituo cha pamoja cha mpakani ili kuondoa urasimu uliopo na kuboresha ufanyaji biashara miongoni mwa wafanyabiashara wa nchi hizi mbili.
Akizungumza katika mkutano huo, mkuu wa mkoa wa Mtwara Halima Dendego amesema licha ya kuhakikisha huduma zote muhimu zinapatikana mpakani, kwa sasa wanaimarisha usafiri kati ya Pemba nchini Msumbiji na Mtwara mpaka Dar es Salaam.
Tunapanua bandari ya Mtwara na kazi imeanza. Tunapanua uwanja wa ndege wa Mtwara kwa ajili ya kuruhusu sasa ndege kutoka Pemba kuja Mtwara alafu ziende Dar es Salaam.
Naye balozi wa Tanzania nchini Msumbiji Rajabu Luhawi amesema jitihada za kuimarisha uhusiano kati ya nchi hizi mbili zitumike pia katika kujenga uhusiano mpaka kwa mwananchi mmoja mmoja.
Jitihada kubwa sana tumeweka wakati wote katika kwanza kuimarisha mahusiano ili yaweze kuruhusu jitihada tunazodhamiria ziweze kufikiwa. Na mimi naamini sasa msingi huu unatosha kujenga na kuimarisha zaidi mahusiano sasa kutoka ngazi ya kitaifa na kimkoa na majimbo ambayo tunayo. Mahusiano haya sasa yashuke kwa wananchi wetu mmoja mmoja ili kuimarisha nchi zetu.
Mkutano wa tatu wa ujirani mwema kati ya Tanzania na Msumbiji umefungwa na mkutano ujao unatarajiwa kufanyika Novemba mwaka huu katika jimbo la Niassa nchini Msumbiji. Noela Njawa, TBC, Songea.